Gwajima ameyasema hayo leo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa ya vitendo vya ukatili vinavyofanywa katika jamii, ambapo amesema wanaume wengi wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kikatili lakini hawajitokezi hadharani kwa kuogopa kuchekwa au watatengwa.
Kwa wanawake na watoto, bali pia kwa wazee na makundi mengine katika jamii, eti yakiwemo hata makundi ya wanaume, ingawa wengi wanakaa kimya kwa hekima tu. Yaani imeripotiwa kwamba hata wanaume wanakatiliwa sana, lakini wanakaa kimya kwa hekima tu. Yaani wangeweza wakaamua na wenyewe kulipa ukatili juu ya ukatili, lakini wanakaa kimya. Mungu awabariki wanaume hawa wanaonyanyaswa, wanaamua kuchagua kukaa kimya kwa sababu ya hekima tu. Mungu awape hizo hekima, lakini hekima hizo tunataka tuziongoze ili kukomesha ukatili hata kwa wanaume hawa.
Katika hatua nyingine, Dkt. Gwajima amesema wizara hiyo imeweka dawati la kusikiliza kesi za wanaume ambalo litafanya kazi muda wote ili kuokoa kundi hilo ambalo linaficha kwa kuona aibu kufichua tatizo hilo.
Hebu tuheshimiane, tupendane bila kujali rangi, makabila, dini, jinsia, nguvu au umaskini. Ukatili uwe kielelezo cha uibilisi, uwe kielelezo cha ushetani. Kama wewe unaona mtoto wako mtukutu, wewe basi na wewe unaweza kawa hujui kumlea. Tafuta watu waadilifu kwenye jamii, wakabidhi mtoto wakusaidie. Si ajabu tatizo ni wewe mlezi. Kama wewe umezaa, umeoa mwanamke unadhani ni mkorofi ndio uliyempenda, basi usimtwange mwichi mpaka apasuke kichwa. Tafuta watu wanaoishi kwa upendo katika jamii yako, wakufundishe wanaishije. Na we mama, kama mwanaume ulimuoa huyo ana hekima nyingi zimepitiliza, mpole, usimnyanyase, usimnyanyase, muheshimu.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.